Jinsi ya kujitibu choo kigumu, suluhisho ni hili hapa. Zingatia sana video hii iwe mkombozi kwako. Tengeneza smoothie hii. Ni smoothie ambayo itaweza kukusaidia, kwa hiyo fuata maelekezo yangu mwanzo mpaka mwisho. Namba 1, andaa ndizi mbivu moja. Namba 2, andaa tufaa moja au apple, tufaa ni apple. Namba 3, andaa tende 5 ambazo ni kavu. Namba 4, andaa glasi moja ya maji ya machungwa, na maana machungwa yaliyokamuliwa, sasa maji yake yale. Namba 5, andaa mbegu za kitani au kwa kawaida tunaita flaxseed, kijiko kimoja cha sukari. Na namba 6, andaa vijiko viwili vya pumba za ngano. Baada ya hapo, ukishaandaa hayo maandalizi yako ukamaliza, fuata hatua zifuatazo ili kuweza kutengeneza mils 250 ambayo ni bilauri ya kawaida kama hii. Namba 1, loweka flaxseed ndani ya maji kwa muda wa masaa 3, kisha chuja zile mbegu uzitenganishe na yale maji, alafu ziweke kwenye blender. Baada ya kuziweka kwenye blender, weka maji ya machungwa ile glasi moja kama hii ambayo ulikuwa ushaiandaa, na yenyewe changanya na zile flaxseed kwenye blender, na hakikisha umesaga na zimelainika vizuri. Baada ya hapo, ongeza tende, ongeza ndizi moja uliyoiandaa, ongeza tufaa au apple, ongeza kijiko cha pumba za ngano na saga vizuri ilainike. Baada ya hapo, weka kwenye glasi bila kuchuja na itakuwa tayari kwa matumizi. Wafuatao ni watu ambao wanaruhusiwa kutumia, au tuseme kwamba kila mtu anaruhusiwa kutumia, ila sikiliza watu hawa ambao tutawaongelea. Mtu wa kwanza, vegetarian. Vegetarian ni wale wanaokula mboga mboga tu, hawali nyama. Hii inaruhusiwa, anaweza kutumia. Watu wa pili, wenye acid nyingi ndani ya mwili wao, ina kiwango kidogo cha acid karibia as 3. Lakini kama una kisukari, tumia kwa wastani au wasiliana na Okoa Mwili ili kupata maelekezo bora au mpangilio bora wa kutumia juisi hii. Lakini jambo lingine, licha ya juisi hii kuwa inalainisha choo, pia inasaidia kupunguza cholesterol au rehemu au mafuta mabaya mwilini. Lakini pia inaupa mwili nguvu kwa sababu ina ORAC value ya 6817. Hiki ni kiwango cha kutoa kikubwa cha kuongeza nishati na kutoa sumu. Lakini inasaidia kuondoa sumu mwilini kama tulivyoona ile ORAC value na ni sawa na kidonge kimoja cha C24/7. Lakini pia inasaidia kuweza kuondoa kuweza kuupa mwili wako nguvu na kufanya mwili wako uhisi umeshiba muda wote. Pia ina vitamin na madini ambazo zinahitajika mwilini mwako ili uweze kuwa na kiwango kizuri cha lishe mwilini. Na lishe hiyo ni kwamba ina vitamini C asilimia 59, ina vitamin B1 asilimia 20, ni nzuri kwa mama wajawazito na wanaotafuta mtoto. Ina potassium, ina magnesium asilimia 17, vitamin B6 asilimia 17, potassium asilimia 13, folate asilimia 12 kwa mama wajawazito na wanaotafuta mtoto, na pia kuna zinc ambayo ni nzuri sana kwa wanaume. Zingatia kutengeneza juisi hii mara 3 kwa wiki au kila siku kama hauna changamoto yoyote ya kiafya. Habari njema ni kwamba Okoa Mwili tumekuandalia au tunakuletea virutubisho lishe ambavyo vina uwezo wa kupambana na changamoto ya kukosa choo kwa asilimia zaidi ya 100. Na kirutubisho lishe hiki kina nguvu sana na kitaweza kukusaidia. Ili kuweza kupata kirutubisho hiki, tupigie kwa namba zinazopita hapo chini au bofya link kwenye description kuweza kupata suluhisho la haraka. Karibu sana, ni Okoa Mwili, tunalinda afya yako. Afya yako ni kipaumbele kwetu.